Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Ni kweli unaweza usimalize mwaka, lakini mpaka hapa tulipofikia kwa kweli tunashukuru. Na hasa kwa sisi ambao tumekuwa kwenye tasnia ya burudani, tunaona namna gani ambavyo watu wanapambana kuipeleka mbele Bongo Fleva au niseme sanaa ya bongo kwa ujumla. So niko na my brother Elmando, leo tunataka tupige story kuhusiana na mwaka mzima kwa upande wa muziki ulikuwaje.
Yep.
Unamjua Elmando, mara kadhaa amekuwa akiwakumbusha watu kwamba hiki hakiko sawa, hiki kiko sawa. Hapa tuongeze, hapa tupunguze, unaelewa eh?
Yeah.
So nimeona kuna umuhimu wa kumtafuta mtu ambaye mara kadhaa ameonekana kama ana criticize kazi za watu, lakini ndio kujifunza. Huwezi kujifunza kama unapatia kila kitu, lazima uambiwe hapa unakosea ili ujifunze kwamba kesho na kesho kutwa uwe sawa. So karibu sana. Mimi na Elmando hapa sio interview, ni majadiliano
Mazungumzo.
kama wadau wa muziki, sawa eh? Tuko mwisho wa mwaka, tunatakiwa tujitathmini kwa maana ya tulikotoka na tunakoelekea, right? Karibu sana, tuko na ndugu zetu kabisa wanaitwa Summer Luxury Coach. Hawa bana mabasi yao ni luxury kama wanavyojiita wenyewe. Huko ndani ya basi unapata huduma zote muhimu. Unapata sehemu ya kuchaji simu yako. Najua mambo ya internet, watu wengi wanapenda hivyo vitu. So kule ndani wameconsider hicho pia, wameweka free wifi kwa ajili ya wateja wao, bila kusahau CCTV cameras kwa ajili ya ulinzi. Tuko nao hapa, wanahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia tuko na Mtashi Motors, hawa wanapatikana Kachube Road Makumbusho. Kama unahitaji gari ya ndoto yako ile, basi fika pale Kachube Road Makumbusho au wacheki Instagram kama mtashi_motors, bila kuwasahau matajiri zetu wa muhimu kabisa wanaitwa Webline Computers. Tuko nao hapa pia. Webline Computer wanahakikisha kwamba unapata kompyuta ya ndoto yako, unapata kompyuta ambayo iko sawa sawa na matumizi yako. Lakini pia tuko na Magic Builders International katika kuhakikisha kwamba unazipata habari zote murua kabisa. Elmando, you good?
Yep.
My brother.
Yeah, I'm good. About you?
I'm good, I'm good.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa Lakers kumbe?
No, Lakers I think kwa sababu ilikuwa ya Kobe. Lakini now mimi obviously mimi ni shabiki wa Stephen Curry. Yeah.
Ah, me I thought ni nani James LeBron.
No. James nimevaa hii of course ni
Najua na una viatu vya Lakers unajua. I know that.
So yani mimi ni shabiki wa Stephen Curry in short, yani.
Okay.
Mimi namkubali sana Stephen Curry.
Hata kwenda ndo huko huko.
Kwenda.
Yani kama akiama timu akija Lakers akienda wapi akienda.
Yani yes, mimi waga ni Stephen Curry yani.
Okay.
Pote alipo. Of course yuko Golden State, I think since anaanza kucheza sijakumbuka, sijafuatilia sana, lakini mimi nimemkuta wa moto wakati yuko Golden State Warriors.
Okay.
Yes.
Karibu sana my brother, another day kwenye hicho kiti.
Thank you.
Hicho kitu mpaka kimeanza kukufaa yani.
Kimeshanizoea sasa hivi kwa sababu sio mara ya kwanza.
Yeah, Karibu sana Elmando.
Yeah.
Umekuwa ukifanya kazi hii ya muziki kwa maana ya kuwa mdau wa muziki kwa muda mrefu sana.
Yes.
Na mwaka huu naona uliamua kwamba mimi nataka niende na hii hapa recap kufuatilia muziki wa bongo steps zake.
Yeah.
Wabongo wanakuelewa mpaka hapa ulipofikia au unaona kabisa kuna elimu kubwa ambayo wanashindwa kuipata?
Actually, moja ya issue ambayo mimi nimejifunza ni uelewa. Unajua swala la mziki liko mtambuka kidogo. Unajua huwezi ukizungumzia mziki in general, nahisi ndio watu wangekuwa wananielewa, lakini sasa mimi ninachofanya huwa napitia kwenye vile vitu ambao wanafanya wasanii.
Okay.
Basi kwa mfano msanii labda akitoa wimbo au kuna event imefanyika, sometimes naenda kwenye in terms kwa mtindo wa mada. So unapo labda unazungumza msanii mmoja, unajua kwa sababu msanii ana mashabiki, sometimes hawataki kusikia mabaya kwa msanii wao, unajua hawataki kusikia, unajua zina upinzani kama Simba na Yanga.
Yeah.
Mtu hata kama Simba anakosea, akiambiwa Simba anakosea kwa sababu ni timu yake, ataumia, ataona kama wewe au ni Yanga nini, unaelewa?
Yaani anakupa jibu kwamba we ni timu fulani.
Wewe ni timu fulani. So even kwa wasanii the same, unapomzungumzia labda mfano Alikiba, ukasema labda Alikiba nahisi, unajua mimi sijakamilika pia, hata wasanii pia hawajakamilika, ni binadamu. That's why waga wanakuwa na team.
Nobody is perfect.
Zile team manake ni kwamba wanawashauri kwenye maeneo kadha wa kadha, upande wa biashara, upande wa sheria, upande wa branding, management, you understand? So Tunakumbushana tu. So unapomkumbusha labda msanii, bwana, mimi naona tungepita njia hii, ingekuwa ni sahihi sana, kwa sababu tunajifunza. Unajua duniani sasa hivi kuna njia tatu za kujifunza. Moja ya njia kubwa na njia namba moja ni kuiga. Ushanielewa?
Yeah.
Ukitaka kujifunza kwa haraka, iga. Na vitu vyote ukiviangalia hapa sisi tunaiga.
Naiga mambo mazuri sasa.
Yes, naiga mambo mazuri. So tukiangalia wenzetu wanafanya nini, tunaona kabisa wenzetu wanapita kwenye njia fulani, na hiyo njia kweli hata wakwetu wakipita watafanikiwa. Kwa nini tusipite huku? Ndio kitu ambacho sisi tunafanya.
Sahihi.
Yes. So unapomwambia labda msanii tupite njia hii, mashabiki zake wanaamini wewe ni shabiki wa mtu fulani.
Wewe ni mpinzani wanaona.
Mwanzoni walikuwa wanahisi labda mimi natumiwa na mtu fulani kuwazungumzia labda wasanii fulani, lakini baadaye I think walivyoona kila msanii lazima tutoe comment kwake, wakaona okay, yuko neutral. So now wananielewa. Mwanzoni pia ilikuwa ni changamoto. Mimi ilikuwa nikifanya kipindi, na ndio maana niliamua kupunguza even urafiki na wasanii. Yaani ukifanya kipindi kwa mfano cha msanii fulani mshikaji wako, kikienda tu unapigiwa simu, yo, kwani umefanya hivi, toa bwana, unajua.
Na wakiwa wanakwambia kwa njia nzuri au kuna matusi na nini?
No, yani inategemeana. Sometimes matusi kabisa.
Yo.
Sometimes barua mpaka za kisheria na nini, unaelewa vizuri.
Yeah.
So ukiona mtu mpaka anatuma barua ya kisheria, unaelewa huu kaelewa. Lakini sasa mimi kinachonilinda, mimi niko kwenye ethics za kazi. Mimi niko kwenye misingi yangu ya kazi. Unaelewa vizuri. So inakuwa ngumu, mtu anaweza akakutumia una sheria, lakini unamueleza, no, mimi nafanya kazi yangu. Mimi sija attack, sijatukana mtu, just natoa comment kuhusu mtu fulani. Na nikisema labda msanii fulani kashuka au ka drop kimziki, nakuja na sababu zangu.
Sahihi.
Mwaka jana alikuwa 1 2 3. Mwaka huu yuko 2 3. Wewe unaonaje? Unamuuliza mwanasheria huyo. Wewe unaonaje? Kashuka hajashuka? So mimi nikisema ni vibaya?
Ah, unaanza kumhoji mwanasheria pia.
Kwa sababu si anakuja tunazungumza. Msanii wangu analalamika 1 2 3. Analalamika kuhusu nini? Anasema wewe umemzungumzia hivi, umemzungumzia. Mimi simzungumzia vibaya, nimesema
So ni wasanii wangapi mpaka sasa hivi wamekuletea barua?
wachache, sio wengi. Actually now mwanzoni sasa. Lakini sasa hivi wamekuwa waelewa, wamenielewa. Nao unaweza kukuta hata akanitafuta simu, oya, yule yule ambaye labda alikuwa ananimind, anaambia oya, kuna issue moja imetoka, fanya fanya namna. Unajua zile?
Izungumzie.
Sasa bado unaona okay.
Wanaona ni promotion tena.
Okay, kumbe nao mmeanza ku understand. Of course ndio kama nimesema uelewa, na moja ya engo ambayo mimi nilichagua haikuwa Tanzania kwa muda mrefu. So wasanii walikuwa wako secure fulani. Sasa mimi nikawa nakuja kuonyesha yo kuna 1 2 3. So kama kitu kipya hivi kwa wasanii wanaona mbona kama jamaa yani anatuzoea sana, unajua zile, lakini mimi sio kwenye swala la mazoea. Baadaye wakaelewa, aha, jamaa anafanya kazi.
Okay.
Acha afanye kazi yake. Yes.
So kuna msanii ambaye mpaka sasa hivi pengine labda haumzungumzii kwa sababu ya mambo ya kisheria?
No. No, no, no. Unajua hii ni kazi. Hiyo wewe uko hapa Sarafina Dar es Salaam au Rick Media huko Dar es Salaam. Vipi kwa wewe unaweza akaja msanii akamwambia bwana, mimi sitaki nizungumze, na kaacha kuzungumza. Vipi kuhusu shabiki wa Rick Media ambaye yuko Mwanza? Anajua hicho? Alielewa? Wewe utaelewa ofisini kwamba fulani kasema nisimzungumzie, lakini vipi watu wako? Wewe kwa sababu upo kwa ajili ya kutoa habari, haupo kwa ajili ya kubagua. Unachotakiwa wewe ni kukaa kwenye misingi ya kazi.
Sahihi.
Ushanielewa?
Nilisikia kwamba Diamond alikataa wewe kumzungumzia kwenye ma recap na nini.
Actually, kama nilivyokuambia, ilikuwa ni swala la uelewa. Unajua Diamond ni msanii mkubwa sana. Unajua ni msanii mkubwa.
Sahihi kabisa.
Unajua ukiwa msanii mkubwa, mimi namuelewa. I understand. Kuna namna unaona labda nishamaliza. Ujue kuna namna labda unaona mimi, unajua zile, lakini kama binadamu kuna vitu labda haviko sawa kwa sababu pia anauongoza na vijana ambao wako chini pale. So unaweza ukawa unatia comment kwa kitu chake, bwana, hapa bwana, mimi naona ingekuwa hivi kwa ukubwa wake, kwa sababu ni msanii mkubwa sana, we have to respect him na lazima tuheshimu jina lake kwa sababu ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya vitu vingi sana kwenye game.
Na wamefungua njia nyingi sana.
Yeah. So anaona bwana, mimi nafanya hivi, lakini wewe kama unafanya hivi hauoni vinavyofanya, but yeah, una criticize, but sisi hatu criticize na sisi tunajaribu kama nilivyosema kukumbushana na hatujakamilika.
Una criticize.
So mimi nilimuelewa kwa nini Diamond anasema hivyo, na ili kwa sababu ya ukubwa wake, unajua ni mkubwa akafanya vitu vingi, alafu unapoona labda unakuja kutia comment kuhusu kazi yake, anaona da, mimi nimewekeza, nimefanya kazi kwa muda mrefu na nini, alafu unakuja kuniambia kweli kweli. Unajua wasanii wakubwa obviously sio tu Diamond, wasanii wote wakubwa.
Na barua ilikuja baada ya wewe kufanya recap gani? Kama unakumbuka vizuri.
Sarafina, come on.
I'm just asking, kama unavyosema mashabiki wa Rick Media Mbeya huko wanataka kukusikia.
Come on. Come on, Sarafina. Me, I don't think it's right time to talk about it.
Okay, it's okay, it's okay.
Yeah.
But now we good.
Yeah, we good. Yani, just we good. Hana shida.
Lakini hujafanya muda ya recap yake.
Diamond jana tu nilifanya.
Eh? Ulifanya? Au mimi ndo sijapita?
Yeah, kuhusu mambo ya Mombasa and stuff. Yani listen to me, mimi what I know, Diamond hana noma kabisa yani.
Ah, okay.
Man, mimi nimefanikiwa kukaa karibu na Diamond.
Mlienda Qatar?
Yeah, mimi nimefanikiwa kukaa karibu na Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, wasanii wote wakubwa. Shafanya nao kazi kwa ukaribu, sio tu. Man, one of the best humble guy is the Diamondplatnumz.
Ni Diamond, yeah?
Trust me. Even mimi I was so surprised. What? Diamond?
Ni kama wanavyomzungumzia nje ni tofauti na yeye alivyo.
Kabisa. Mimi even hata nilivyofuata ile ujumbe, I was so surprised wallahi. Sema, what? This is Diamond from Diamond? No way. But mimi yeah, yes, Diamond, imagine moja ya kitu ambacho pia kilinifanya watu wengi wafuatilie ni ile comment ya Diamond.
Na Diamond alianzaga kwa kucomment.
Imagine Diamond anakuja kutia comment kwenye kazi yako.
It means anafuatilia.
Yeah, na haikuwa mbaya. Mimi nilipokea positively kabisa. Alisema, mimi nilizungumzia actually kwa show yake ya Afro Nation ile ya Marekani. So akasema, yo, mimi nilisema nilijaribu kuangalia kama nilivyosema wenzetu wanavyofanya na sisi tukifanya hivi inakuwaje. Kwa nikasema if okay Diamond, let's say wakati naenda kufanya show, yes, wakati naenda kufanya show Marekani kama siku mbili tatu, Asake alitoka kufanya show London O2 Arena, alienda na helicopter lile.
Lazima umtolee mfano yeye. O2 Arena.
So mimi nikaenda nikatolea mfano ile show ya
Ukafananisha. Ubaya ubwela.
okay, so alikuja kutia comment. Sometimes vitu vingi vinatokea, kaeleza pale na nyinyi mnakuja mna cover huku na nini, so you have to, unatakiwa kupokea positively, you understand, eh?
Na cover.
Yeah, so moja ya mtu ambaye ni humble guy, mimi kiukweli ninapoonaga mtu, trust me, wasanii wote wakubwa hao ni watu wa nje, niamini mimi.
Nakuelewa.
Alikiba tena ni mtu ambaye haongeagi kabisa yani.
Sasa wanaongea ni timu yake au nini?
So hey, even Harmonize wewe muangalie hivi, wewe kutana na Harmonize, wewe unamjua Harmonize, kutana na Harmonize veka naye bro, yani unaweza ukasema huyu ndo Harmonize ambao mimi namuonaga kwenye vitu vya mitandaoni, the same Diamond bro.
Ah. Very kind, very humble.
Yani Diamond, unaona kwa mfano wewe unaweza kukutana na Diamond akakufuata akanakuja kukusalimia na udogo wako, as long as anamjua huyu ni mtu fulani.
No. Nakumbuka tulikuwa na KB siku moja show Masaki kule. Diamond alikuwa anapita. Diamond unajua anasalimiaga mtu yeyote.
Yoyote, yani wote.
Labda awe na escort ile imemzuia.
Yeah, labda watu wake wamzuie na nini, yes.
Wamemzuia hivi. Lakini akipita jamani kwema, salama.
Kwema. Sasa mimi sasa ni tofauti kidogo, anaweza kaja. Mimi kwa mfano wakati nazindua Wasafi Festival, I think kuna video moja ni post. Tulikuwa tunazungumza, yani akaja tukawa tumesema tunaongea, yani zifu, yani mtu unajua.
D Mike alikuchukua video siku ile.
Yeah, you remember that? So mimi kiukweli mtu anapokuja kumzungumzia Diamond, anasema Diamond kamfanya hiki, kafanya hiki, mimi huwaga nakaa na reflect ninavyomjua Diamond. Is right? Vitu vingine mimi huwaga nakataa. Nasema huenda labda team yake, watu wa karibu na nini, na sitaki kujaji sana kuhusu mambo ya team. So vitu vingine huenda ni watu tu wa mitandaoni. Yaani mmoja wa watu ambao ni humble, siku ukikutana naye na ukikaa naye ukipiga story, utakuja kunikumbuka maneno ninayokuambia ni Diamondplatnumz.
Okay. Napenda unavyosema namna ambavyo umefanya nao kazi karibu, lakini pia unaendelea kufanya recap.
Yeah. Yes.
Unajua moja kati ya kitu ambacho kinakuwaga kigumu kwa watangazaji ni kukosoa kwa wasanii ambao ni marafiki zao.
Yeah.
Yaani wewe na Harmonize leo mkikutana mnasalimiana, alafu akizingua unaanza Harmonize amekosea.
Yeah, for sure.
Yaani inakuwaga ngumu sana, lakini kwako
Of course, yani inanipaga shida sana. Unajua mimi naamini, mimi naamini wasanii wanaelewa. Mtu yote anayekupenda Sarafina atakwambia umekosea sehemu fulani.
Atakwambia ukweli.
Trust me, mtu anayekupenda anakwambia umekosea sehemu fulani. So wasanii ni waelewa sana.
Sawa.
Yaani mimi najua wale ni watu ambao tayari ni watu wakubwa, wamekutana na mishale mingi mno. So wanajua kabisa, unajua ukikaa na mimi hata ukisikiza kipindi utanielewa mimi sizungumzi kwa ubaya. Sawa? Harmonize kwa mfano nikasema mimi nizungumze, Harmonize ni one of the best songwriter ambao tumejaliwa kwenye kiwanda cha Bongo Fleva. Moja ya waandishi bora. Lakini Harmonize ana mapungufu yake. Harmonize anaweza akatoa wimbo asifanye promo moja, wakati ndio biashara inataka na ndio biashara digital inataka. Ndio maana unaweza kuona Harmonize kashuka even kwa numbers, ka drop kwa asilimia kubwa sana. Mbili, lakini moja, lakini mbili, Harmonize anaweza akatoa wimbo.
Oh, you mean anaweza akatoa baadhi ya nyimbo ndo asifanye promo kwa sababu zingine huwa anafanya.
Yes, asilimia kubwa Harmonize hajafanya promo. Unajua anazungumzia nini Sarafina? Watu wengi wanahisi msanii akisema anazungumzia promo, huwa anahisi unachukua zile clip za mashabiki wanaofanya TikTok challenge, unaziposti, unachukua labda challenge ya Angel Nyigu anacheza.
That's is the njia mojawapo ya promo, lakini kwa level ya Harmonize, level ya Alikiba, Diamond, Rayvanny, Marioo, wanatakiwa kwenda extra level, extra mile.
Ndo waweke masponsored na nini na.
This is my sponsor you have. Kwa mfano nilikwambia vitu vingi tunaiga, eh? Ukiangalia wenzetu wanafanyaje promo? Ushe kumuona David wanaposti challenge za mashabiki TikTok, I mean Instagram, au Wizkid au Burna Boy
No. Wanaposti ila wanaposti Insta story na mara chache.
Insta story kile mara chache. Wao wanafanyaje? Ndio hapo unatakiwa kuiga sasa. Wenzetu wakiachia project kubwa, either ni album au wimbo, anajua kabisa huu wimbo unakuwa ni hit, huwa anaandaa tour. Ushanielewa?
Sahi.
Harmonize alishai kufanya hiyo kwenye Single Again. Aliandaa tour akaenda Marekani, akaenda Australia. Hiyo ndio promo ambayo tunazungumzia. Umemwona lini Harmonize akafanya kwa ajili ya nyimbo? Hajafanya, si ndio? Kwa mfano Diamond kwenye Komasava alienda mpaka Paris akakutana na ma DJ.
Yeah, tu alikuwa na shoot the video pia.
Yes, no, yes. Kafanya akakutana na watu gani mpaka kina Chris Brown wanafanya challenge, kina Jason Derulo, kina nani. You see, that is, hiyo ndio promo ya wimbo ambao tunafaa kuifanya kwa level ya ushindani. Sio hizi unachukua challenge za mashabiki unaweka. So ukiona msanii hajafanya hivyo, wewe usimkumbushe. Kwa mfano, Young Lunya alitoa album. Ulishia kufanya kafanya, ulishia kuona katoa fanya hata media tour? Even
Tulienda kule club alikokuwa na lounge.
okay, unahisi ndio njia ndio amemaliza kufanya promo? No way, why?
No.
What?
Lakini ni kama alifanya before interview hadi akastaki kwenye kurap.
No, okay, ile ilikuwa naenda kuzungumzia ilikuwa Wasafi, si ndio?
Alafu alikuwa anawaandaa watu.
Ilikuwa Wasafi, lakini alienda hata media nyingine, hakuwahi kufanya hata media tour. Sawa, ukimwambia, ukimkumbusha, bro, sisi tunachotaka, unajua huu mziki kwenda juu sio msanii peke yake. Hii nawaambiaga siku zote. Ili mziki tuweze kufanikiwa, tuingie kwenye ushindani kama wa Nigeria, South Africa, kwa sababu South Africa nao wako juu yetu, si ndio? Ili tuweze kuingia kwenye ushindani, tushindane nao. Sio wasanii peke yao ambao wanatakiwa kupush mziki uende pale. Ni cycle ya watu wengi sana. Wewe kama mtangazaji, mtangazaji namaanisha media. Media, ukitoa media tunakuja media personalities, watu wenye nguvu, wenye ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Nyie, unaelewa? Wadau wakubwa, wadau, yes, wadau wawekezaji.
Influencers.
Unawezaje kuwekeza kwenye muziki? Kwa mfano mdogo tu, Kenya wana wadau wakubwa sana wawekezaji, Tanzania hatuna. Na ndio maana leo mtu anaweza akaandaa show akamtoa Diamond Tanzania akampeleka Kenya. Lakini mtu personal Tanzania, nani aishe kumleta msanii wa nje akamleta kwenye show? Personal, mtu mmoja, acha makampuni, acha taasisi. Hao ndio wadau ambao tunazungumzia. So ma producers, ma DJs, ili muziki uweze kwenda, lazima wale watu waguswe kwa asilimia kubwa sana, sio wasanii peke yao. Umeshanielewa?
Nakuelewa.
So maana yake ni kwamba ili tuweze kupush muziki wetu uende mbele, mimi ninapokuwa naongelea labda najaribu kukosoa kazi ya msanii aboreshe, maana yake ni kwamba hata mimi nipo kwenye ile cycle ambayo tuko kwenye kukuza muziki wetu.
Kukuza muziki. Sahi.
Ushanielewa? So maana yangu ni kwamba actually sio kukosoa, kukumbushana. Hata kama kusema kukosoa, tunakosoa kwenye nini? Mimi sio tu nakosoa, nasifia sana wasanii.
Sahi. Okay.
Ushanielewa? Yes.
Labda nikuulize kwa mwaka 2024 Elmando, umekuwa ukifuatilia muziki kwa ukaribu sana. Mafanikio yetu makubwa ambayo tumefanikiwa kwa muziki wetu kwa hapa Bongo ni yapi ambayo unaweza kuya mention?
Mafanikio ambayo tumefanikiwa, kwanza nimeona kitu kimoja ambacho mimi nimekipenda actually. Nimeona at least kwenye swala la quality ya muziki tunaanza kuboresha.
Okay.
Na hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu tumeanza kufanya kazi na maproducer tofauti tofauti. Hakuna kitu kibaya, Sarafina, kama kukaa kwenye njia ya kutumia aidha producer mmoja. Kwa mfano, of course mimi big shout out sana my brother Zombie Eskizi, moja ya maproducer bora wa muda. Mimi nasemaga hivi, ukitaja maproducer watano bora wa muda wote, usimtoe Stukizi. Hata kama wakiwa 10, usimtoe Stukizi. Hata kama wakiwa watatu, usimtoe Stukizi. Ushanielewa? Ukitaja maproducer bora wa muda wote Tanzania, katika tatu bora, wawe wawili, wawe watatu, wawe wanne, usimtoe Zombie.
Sababu zako ni zipi?
Sababu ni kwamba Zombie ndio ambaye kafanya muziki ambao umefika level ya juu kuingia mpaka kwenye tuzo ya Grammy.
Ambayo ni ipi?
Ushanielewa? Tetema.
Okay.
Tetema imetoka kwenye mikono ya Zombie. Imefika mpaka kwenye Grammy kuwa nominated kupitia mikono yake. Sound ambayo ilimvutia Maluma. Understand me?
Nakuelewa.
Tetema. Tetema imempa tuzo Rayvanny. I think it's Tetema au nyimbo gani imempa Rayvanny BET?
Oh, okay. BT Rayvanny alipata zamani.
Yeah. Ndio nasema sijajua ni nini.
Tetema wakati hata haijatoka.
So maana yangu ni kwamba of course Zombie ni producer mkali kabisa. Siongee kwa ubaya. Lakini moja ya kitu ambacho mimi nakwambia lilikuwa tunasababisha muziki wetu udidimie ni kuwa tunategemea producer mmoja ndio atoe muziki mkali. Kwa sababu producer ambaye yuko active sana sasa hivi ni Zombie. Ndio ambaye anafanya nyimbo at least zinavuka hata mipaka. Lakini hao tukaenda kukutana na maproducers ambao wana experience kutoka nje ya Tanzania. Tukatafuta ladha nyingine. Kwa mfano nimeona Mario katumia maproducer, kwa mfano kamtumia Ele kutoka Rwanda, right?
Ele alikaa muda mrefu sana Bongo. Na nafikiri walimleta kwa sababu ya hiyo album.
Yes, yeah, we need that. Tunahitaji sana ili kuongeza ladha zingine. Ushanielewa? Tunahitaji, na ndio maana leo ukimsikiza mtu kama Wizkid anakuambia kazi zote alizofanya na maproducer kutoka Afrika hazitoi. Even ana nyimbo mpaka na Diamond. You know that?
Najua, si walikutana.
Yeah, ikafanya ushe kuona imetoka. Kwa sababu gani? Yeye anaamini nao wamefika hatua anataka kufanya kazi na maproducer kutoka nje, London, Paris, Marekani. Understand? So mimi nimeona kitu ambacho tumeboresha kiukweli. At least tumeanza kuona quality ya muziki kidogo.
Okay.
Yes, nyimbo kama Hakuna Matata ya Mario, one of the best song ya mwaka.
Okay.
I mean, Komasava ya Diamond ambazo zimezalishwa na maproducer kutoka Tanzania.
Hivi Single Again ya mwaka jana eh?
Yeah, mwaka jana.
Okay.
Yes. Ambazo zimetoka chini ya mikono ya wasanii kutoka Tanzania. So kiukweli mimi nimeona at least nao tunaanza kuona quality nzuri ya muziki, hilo moja. Lakini pili ambalo nimelipenda mwaka 2024 kwa mashabiki. Zamani mashabiki walikuwa wanapenda wasanii. Walikuwa wanapenda wasanii.
Wanawasifia hata kama kitu sio cha kweli.
No, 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 licha kusifia hata wa kweli. Yaani wana upande. Mashabiki walikuwa na upande. Ndio maana muziki wetu unasuasua sana. Tofauti na Nigeria. Wa Nigeria wanasupport muziki mzuri. Nao mashabiki zetu at least tumeanza kuona wameanza kuwa na uelewa wa kusupport muziki. Hawajalishi muziki ni wa nani. As long as muziki ni mkali wanasupport. Sasa hiyo ni moja ya hatua kubwa sana ambayo hamwezi kuiona kwa haraka.
Sahihi. Hiyo uligundua kipindi gani ya mashabiki?
Ya mashabiki of course nimegundua baada ya kuona ukuaji wa Chino, ukuaji wa Jay Melody, even Mario, unaelewa wameanza kuwa na fan base nzuri sana. Zuchu, unajua ukienda huku unakutana na Vanilla, ukienda huku unakutana na Ibraah, ukienda huku unakutana na Dayo, unaelewa, ukienda platform, you understand?
Platform, Abby Chams.
Yani Abby Chams, yani wale wasanii wote kuona nao wana fan base.
Sahihi.
Zamani ilikuwa mzee, hujatoka kwenye upande wa ufalumeni au usafini, ilikuwa ni ngumu sana ku struggle. I think kuna watu ambao walikuja kuvunja mizizi hiyo.
Ambao unahisi na kina.
Hawajatoka akina Mario, akina Jay Melody, hawajatoka kwenye hizo pande. So mzungumzie Harmonize, Harmonize katoka upande ule. Unajua wale ambao hawajatoka kwenye akina Mario, akina Jay Melody, yani lazima tu appreciate.
So mashabiki pia unaona ni mafanikio makubwa sana.
Yes, mashabiki nao wameanza kusupport mziki mzuri.
Okay.
Hawaangalii huyu ni Diamond, huyu ni Alikiba. Ushanielewa? As long as unafanya mziki mzuri wanakusupport. Ndio kitu ambacho kina miss kwenye mziki wetu.
Sahi.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli nimeanza kuona, lakini pia nimependa sana movement ya Diamond kwa mwaka 2024. Kiukweli ni sio muongo.
Movement yake ipi?
Diamond ameset standard.
Ukiwa na maana gani?
Diamond kaseti standard na ndio yani even kwenye upande wa nyimbo zake unaziona kabisa zina tofauti. Elewa? Pili, namna ya shows anazofanya, unaona kabisa Diamond nao shows anazofanya ana uwezo wa kuzunguka nje, anatoka Morocco anaenda Kenya, anatoka hapo anaenda South Africa, afanya na kina Jason Derulo, katoka hapo mara kafanya Paris, katoka hapo mara kafanya Spain, katoka, nielewe? Hiyo ni standard ambayo unatakiwa tuiseti.
Okay.
Ukisha set standard maana yake ni kwamba unaanza standard ya kimataifa ile.
Sasa hiyo ya shows za nje ya nchi si ni watu wanamuita kwa ajili ya yeye kufanya show?
Huwezi kuitwa kama wewe huna hiyo standard. Kama wewe huna hiyo level, huna hiyo quality ya kuweza,
Hicho ni kitu ambacho hata msanii mwingine anaweza kukifanya kama akiwa na
lazima useti standard. Maana yake ni kwamba lazima muziki wako, yes.
ndio maana nakwambia standards zipi. Ukiniambia anatoka Dubai anaenda America anarudi labda Kenya, that's not his job.
Standard ni kupitia muziki unaofanya. Yaani muziki unafanya muziki, unavuka mipaka mpaka watu wa nje pia wanatamani kukuona ukiwa unafanya show. Ushanielewa? So hiyo ni standard ambayo unaiseti. Yaani mimi
So ni quality ya muziki, ni promotion, ni nini hasa alichokiset?
sasa ukija kwenye swala la standard unaiseti vipi standard yako? Vile vitu vyote vipo. Lazima utoe muziki ambao ni quality. Lazima pia utangaze muziki wako kimataifa nje.
Okay.
So hii ni vitu ambavyo viko kwenye mjumuiko moja. Kuweza kuseti standard hauji tu kwenye kufanya muziki. Unaweza ukafanya muziki mkubwa lakini hufanyi promo.
Okay, labda swali langu liwe rahisi kwako Elmando. Unajua ukimzungumzia Diamond kwa haraka haraka utataka uangalie na mafanikio ya Alikiba.
Yeah. Yeah.
Utataka uangalie kwa sababu ni competitor wake.
Yeah.
Wapi ambako kwa mwaka 2024 pengine Diamond amempiga gap zaidi Alikiba?
Ah. Wapi?
Mimi nahisi ni kote, katika kila sehemu.
Ni kote. Kwenye promotion, quality ya muziki.
Kwenye promotion, quality ya muziki, everything. Na ndio maana leo unaweza kuona Alikiba, siongee kwa ubaya, ndio hicho ambacho unazungumza kwenye recap. Utatoa comment, watu watakuataka, watatukana, watafanya. Trust me, trust me, trust me.
Let's don't care. Let's don't care about that.
Nowadays you can't compare Diamond to Alikiba. You can't.
Hata kidogo.
Kwenye engo ipi?
Kwa sababu
Labda wote ni wasanii. Labda engo ya wote ni wasanii.
Lakini vitu vingine.
Kwenye upande wa muziki you can't even compare. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Tuna ushuhuda huo. Mshanielewa? Tuna ushuhuda in terms of kutengeneza even kutengeneza numbers. Unajua muziki kwa sasa unazungumza kwa numbers. Diamond anatengeneza numbers nyingi. Unaelewa? Kitu
Na kuuliza hivyo kwa sababu moja kati ya mwaka ambao Alikiba alikuwa busy ni mwaka 2024, kwa maana ameachia kazi sana.
alikuwa yes, lakini mimi yes, kaachia kazi Alikiba lakini hazijaenda. Kwani uongo?
You tell me.
Kaachia kazi Alikiba lakini huwezi, zimeenda locally. Locally manake ni hapa nyumbani East Africa kidogo, lakini international wise, unaelewa?
Ana show Kenya tarehe ngapi? Something like
Okay. Sio mbaya kuwa na show Kenya. Umeshanielewa? Lakini mimi siongee kwa labda kwa kuongea kwa ubaya.
Nakuelewa. Yo, trust me.
Last time mimi mara ya mwisho kuona wimbo mkali mkubwa kutoka kwa Alikiba ilikuwa ni Huku.
Huku na Tommy Flavour.
Hey. Mimi nitakuuliza hiyo wimbo gani mkubwa wa Alikiba umewahi kusikia zaidi ya Huku?
Huku.
Acha za kwake hizi mahaba, utu, hizo si zimetoka before ya Huku?
Hey. Mahaba na Huku ipi ilitangulia?
Sarafina, huko kwenye media mbona?
I'm crying. No, no, no.
You cry?
Kwenye album yake pia kuna ngoma ambazo zimefanya vizuri. I mean EP, Starter the EP.
Yeah, baby. Yeah.
Starter ina ngoma gani? Lakini pia ngoja tusichanganye vitu hapa. Unajua unaweza ukakutana na challenge nyingi TikTok ukahisi ndo ngoma imeenda.
Listen, hiyo ni moja ya kitu ambacho kinaathiri, kinawaharibu wasanii wetu kimentality. Mimi napenda sana Diamond, he don't invest in on TikTok. Unaweza kuona anaanza kaachia nyimbo hata hawezi kualika wa TikTokers.
Dancers.
You understand? Yes, kwa sababu yeye anajua ili niweze kuingia kwenye ushindani wa kimataifa, nini cha kufanya. Trust me, mimi siongee kwa ubaya kuhusu Alikiba.
Nakuelewa.
Siongee kwa ubaya kuhusu Alikiba. Alikiba even in terms of numbers. Leo hii ukienda Spotify, Alikiba kapitwa mpaka na kina Marioo. Spotify, Alikiba anaweza kupata monthly listener 200,000. Marioo anapata 400,000. You understand me? Jay Melody ana I think even hata Zuchu na Mbosso wanamtafuta Alikiba sasa hivi. Ukija yani hapo ndo hujamtaja Diamond, hujamtaja Harmonize na Rayvanny. Spotify. You understand?
Okay, shida inakuwa wapi? Kama unavyosema.
Shida ni kwenye uwekezaji wa muziki. Kwanza kufanya kwale. Unajua, ngoja nikwambie moja ya kitu ambacho kinaathiri wasanii wetu. Wanaathiri wasanii wetu mazoea. Mazoea kwenye engo gani? Alikiba is a big, ni msanii mkubwa. Wasanii wengi wanaamini mimi, mfano Harmonize, kwa nini kwa anasema afanye hata promo? Kwa sababu ya brand yake, jina kubwa, watu wanamzungumzia, but hii biashara ya muziki bila kufanya promo huwezi kwenda popote.
Wanakuzungumzia kwenye engo ipi?
Hiyo ndio point kwamba mimi sasa hivi ni famous, mimi msanii mkubwa, chochote nitakachokifanya kinaenda. Bro, muziki wa sasa umebadilika. Muziki wa sasa hivi watu wanataka numbers. Numbers unazipataje? Kupitia promo ambazo unazifanya kazi yake, lakini kupitia quality ya muziki ambao utaifanya watu waweze kufanya. Nyimbo za Alikiba nyingi zinaishia TikTok, kwenye challenges za TikTok. Of course, kwa kweli ukienda kwenye nyimbo za Alikiba nyingi utakuta vijana wengi wanaimba TikTok, sio endelea kuringaringa, wanaweza kuwa wananipenda.
Hiyo ya nani?
Yeye utakutana na ile wimbo wa Rayvanny na Oa, utakutana na ile wimbo sio kafanya na nani tena, lakini ukija in terms of numbers unaziona wapi?
Duli.
Mbona TikTok watu wanafanya challenge? Numbers zinaenda wapi?
Au ali pengine hao mashabiki wamegawanyika.
No, listen, mashabiki wanarizika. Mashabiki challenges TikTok inakuja kuwa numbers. Niamini mimi, TikTok inakuja kuwa numbers, sio tu YouTube, mpaka Instagram. TikTok imekuja kupunguza nguvu ya Instagram, Facebook, si Twitter, si wapi. Naelewa? TikTok.
Do we have TikTok? We hate TikTok? We don't hate it.
No, why we hate? Nataka tutafute plani nyingine ya kufanya muziki wetu ende.
Okay.
Mimi ndio maana nimekuuliza swali moja. Hao wenzetu wanaofanya vizuri akina Burna Boy wana invest TikTok? No. Unawajengeaje mashabiki zako? Umeshanielewa? Kuwajengea kweli, unatoa nyimbo kwa ajili ya watu kufanya challenge na unarizika. Unawatumia kina Angel Nyigu, natumia kwa mfano Angel Nyigu, unaamini ndio level yako ya kufanya promo. Utaenda wapi?
Watakupiga wewe hao ma choreographers.
Ah, no, sio kwa ubaya. Kwa msanii kama Alikiba, ndio maana natolea mfano nakwambia Alikiba huwezi kumcompare na Diamond nowadays. Diamond anafanya promo wapi? Paris. Anakutana na DJ Mad Max, DJ mkubwa Paris.
Diamond anaenda kufanya promo Dubai kwenye Blue Club.
Sasa promo ya wimbo mmoja kwa nini inafanya ujudge the whole career?
For example, I don't know, ndio maana nimekwambia nowadays Diamond ameset standard. Anazifanyia wapi kazi zake promo? Si tunazungumzia sasa hivi currently ama? Tunazungumzia currently. Diamond ni kuanzia shoe ameanza kufanya mapromo nje.
Can we talk about the pure bongo flavor?
No, sasa pia Bongo Flava sisi tuna shida moja. Bongo Flava unaitambuaje?
Ngoma ambayo ina maadhi ya kwetu, ina vionjo vyetu wenyewe.
Maadhi ni you vionjo ni vipi vya unaamini Bongo Flava?
Pure bongo flavor.
Listen.
That's why naona watu wengi wana
Listen, Sarafina, we don't, hii tunaamini sisi hii ndio Bongo Flava, lakini we don't have ladha ya Bongo Flava. Mfano mapiano, hata ikipigwa wapi unajua kabisa ni Bongo Flava is Afrobeat.
Si singeli.
Ndo nakuja kwa mfano hapa Bongo Flava, acha umetaja singeli sasa. Kwa mfano nyimbo ambazo mimi ungeniambia labda tunaweza tukatambua ni sound yetu, utatajia singeli, labda taarabu. Unaona kabisa ni mahadhi ya pwani yanatoka Tanzania hapa, unaelewa? Singeli ni asili yake Tanzania. Lakini ukinitajia mimi Bongo Flava, Bongo Flava watu wanaimba hip hop. Hip hop ni ya kutoka Tanzania.
No.
Bongo Flava watu wanaimba R&B. R&B ni asili ya Tanzania. So ukiangalia watu how unaniambiaje hizi ni chembechembe za Bongo Flava?
No.
Kiswahili ama?
Ali, fanikio gani lingine ambalo tumelipata?
Ah no, umenielewa kwanza point yangu.
Na nimekuelewa.
Yes, hatuna sound ambayo inatuambia hii ni Bongo Flava, but kitu ambacho kinatuonyesha sisi ni Bongo Flava, tunaimba Kiswahili.
Lakini Alikiba anavotoa Starter the EP, nakumbuka alisema chukua dakika zako kuisikiliza pure bongo flavor.
Yes, kwa sababu kaimba, I think hajamix labda amapiano. Unajua watu wengi wakitaja Bongo Flava huwa wanataja amapiano. But nikukwambia kitu moja, sisi Bongo Flava, ngoja, yani kutofautisha Bongo Flava na sound zingine, huwa na mapiano, lakini ukisikiza Bongo Flava ni mixing ya utakutana na rumba, utakutana na afrobeat kule vile ndani, utakutana na kwaito.
He, wakitaja bongo flavor wanataja mapiano. Siku hizi wanatupa hadi kompa.
Yes, kompa asili yake sio Tanzania, si ndio?
Ni Morocco huko.
Sasa Morocco. Sasa wewe niambie, utaniambia hiyo ni Bongo Flava? Bongo Flava ni nini? Bongo Flava ni just a jina. Sisi tumeamua kujiita wasanii wetu kwa sababu ni Bongo. Ukiimba Tanzania wewe unaona unaimba Bongo Flava, si ndio?
Unambo.
Lakini hatuna sound ambayo inakuonyesha hii ni Bongo Flava. Wanachanganya kwaito, wanachanganya kompa, wanachanganya sui afrobeat, wanachanganya vitu vingi, ndio tunaita Bongo Flava. Lakini leo nikwambia, ukisikiza singeli utasikia mapiano pale, utasikia hip hop. Singeli na ladha yake. Labda tungesema sisi singeli ni sound yetu ya Bongo Flava, tungeelewana, lakini huwezi kuniambia
Sasa hivi si ndo tuna movement hiyo au?
yes, labda tufanye hiyo campaign.
Tuondoke na singeli yetu.
Yeah, singeli iwe sound yetu kwa mfano wa South, ukiwaambia wa South wanakuambia sisi tuna sound yetu inaitwa mapiano. Na ni ya kwao kweli.
Ile wa Nigeria walitakaga waondoke nayo kama ya kwao, wakaiwai.
Walishindwa. Ndo akili kitu ambacho wanatuliza Nigeria hivi, unaona mtu anazungumzia Nigeria kuitengeneza Afrobeat. Afro ni Afro, sound ya Kiafrika ambao wa Nigeria wametohoa. Wa Nigeria wanatohoa mpaka hii asili yetu ya muziki, mpaka inaitwa Abaton ya Kenya, wanatohoa mpaka Uganda, mpaka nini, wana mix ladha.
Nataka nikwambie kuna wiki chache nyuma nilienda studio moja hivi. Nikaambiwa msanii mkubwa wa Nigeria, sitomtaja jina kwa sababu wenyewe waliniambia so vitu vya kwenda official hivi, anataka ngoma ya singeli.
Yeah. Anataka ngoma ya singeli.
Na wakasema akiichukua yule, yani wa Nigeria wataondoka na singeli.
Trust me. Sasa wa Nigeria walivyo hawaondoki nayo. Wanaichukua singeli, wana mix na ladha zingine. Ushanielewa? Wana akili sana wale. Kwa sababu wakiondoka nao wataambiwa tu, wataipromote. Yaani wakiondoka na singeli maana yake watu watataka kujua source ya singeli ni wapi. Wataambiwa Tanzania. Hawataki.
They can do that na wakasema ni yao.
They can do but, they can do but. Watatafuta sound, watamix mix. Unaelewa? Watatafuta kitu watakiita jina lingine.
Alo.
Ushanielewa? Yaani hiyo ndio akili ya Nigeria walipotuzidi.
Kweli, okay. So to invest kwenye singeli to
Of course, yani kitu ambacho mimi naamini niliona watu wengi wanazungumzia, kitu ambacho kiukweli kina sound ya tofauti na huwezi kukikuta popote duniani. Hii Bongo Flava sio tena Bongo Flava, sound ya Afrobeat imejaa tupu. Afrobeat tupu, yani msanii kutoka Nigeria akiimba muziki na msanii wa Tanzania utatofautisha. Nikuulize swali moja, unajua Jeje ya Diamond? Si Bongo Flava? Jeje ni Bongo Flava. Nenda kasikilize sound ya Jeje. Kasikilize wimbo wa Spyro ambao watu wengine wanasema amesample Jux kasample ile wimbo Enjoy. You understand? Afrobeat na Bongo Flava hakuna tofauti. Yani ni the same. So wanachukua vionjo, wana mix, wanachanganya, wanachanganya, wanasema hii ni Bongo Flava kwa sababu tu imeimbwa Kiswahili.
Producers wanachukua vionjo kutoka kwenye Afrobeat.
Lakini asili yake kabisa unaona kabisa hii ni mixing ya sound tofauti tofauti. Ushanielewa? Sound pekee ambayo ni tofauti duniani kote Singeli.
Na ndio maana hata nakumbuka wakati Diamond yuko Marekani, yuko na kina Swizz Beatz na Alicia Keys, ile nyimbo ya Lavalava na Meja Kunta.
Uchawi.
Yes, inaitwa Wanga.
Wanga. Wanga ba.
Aliomba ile sound mpaka Alicia Keys akaonekana akawa anacheza, akasema wow, what a sound. Sound ya tofauti. So mimi ukiniambia kiukweli kitu kingine cha kupromote, lazima tupige debe Singeli.
Singeli. So tu promo singeli.
Na ili Singeli iende, lazima wasanii wakubwa waivalie njuga.
So tuondoke na singeli kwa mwaka ujao 2025.
Trust me. Yaani kabisa wasanii wetu wangekuwa, kwa mfano umeona nimesikiza album ya Zuchu. Wow. Nimependa sana wimbo wa Singeli. Even mimi yani kuna kitu na kifeel. Tunaimba vitu ambavyo viko humu. Yaani mtu anaimba Uswahili wetu. Understand?
Sahihi, sahihi.
Kwanza ngumu hata kuimba Singeli Kiingereza. Utamix vipi? Utaimbaje Singeli Kiingereza?
Hujawahi sikia singeli ze Don't let me go.
Yeah.
If you my baby wanna love me forever. If you wanna go, my baby, you lock me down.
You see that sound?
You lock me down forever.
Hey.
We hatari.
So you understand that?
Yeah.
Yo, one of the best sound ambayo mimi naamini tunayo Tanzania ni Singeli. Unajua zamani, rest in peace bibi yetu Bi Kidude, alikuwa anaenda mbali kufanya show USA, German, Sweden, wapi mataifa mengi kwa sababu ya mduara.
Oh yeah, rest in peace.
Mduara ambao ulikuwa na asili kama taarabu fulani, you understand eh?
Alafu unajua Bi Kidude, achilia mbali uwezo wake mkubwa wa kuimba, pia ilikuwa inavutia kumuona umri wake na anachokifanya.
Anaimba.
Yeah.
Yes. Sasa unasikia hiyo moja, mbili, saundi. Unaona sound ilivyo tofauti.
True.
Huwezi kuipata popote. Huwezi. Lakini sisi unajua kinachotuathiri wasanii wetu, of course mimi naelewa, wanafanya biashara ya muziki.
Sahi.
Hawafanyi muziki wa biashara. Ushanielewa?
So commercial
Wanafanya biashara, wanatanguliza neno biashara, alafu wanakuja muziki.
ya muziki
Bali kutanguliza muziki alafu biashara. Kuna tofauti kubwa sana. Kufanya biashara ya muziki na kufanya muziki wa biashara. Yaani unajaribu kuaminisha watu huu muziki wangu ndio utanipa hela. Hii ndio biashara. But wewe unafanya biashara ya muziki. Muziki wote utakaotokea ambao una trend unaenda nao.
utaokuja.
Ndio kitu ambacho mimi wasanii wetu wa Tanzania wanafanya. Na ndio maana tunaweza tukayumbishwa, tukapelekwa na upepo, tukapelekwa huku tu, kwa sababu sisi tunataka biashara.
Nakuelewa.
Hatufanyi muziki wa biashara. Yaani hatufanyi ule muziki wetu uwe biashara, bali tunataka biashara ya muziki.
Okay. Okay. Na hapo hiyo point tulikuwa tunatofautisha makubwa ambayo anayafanya Diamond na Alikiba, ndo tumefika hadi huko.
Yes.
Tumezungumzia uzuri wa muziki, quality ya muziki.
Yaani Sarafina, listen, kabla hujaenda. Mimi nakwambia hiki. Tusiwe tunapenda kupepesa macho, tuwe tu wa kweli. Unajua ukiwa mkweli, hata wasanii watapata kitu cha kujifunza. Hakuna msanii Afrika Mashariki utamkompea na Diamond currently.
Sahihi.
Hakuna. Yes.
Sahihi.
Maybe labda dada mmoja yuko Spotify amempita Diamond numbers. Anaitwa Sofia Nzau.
Unamzungumzia kila siku
Yule, sasa yule ni mimi kwa kweli nataka ni yani kwa sababu pia anafanya muziki fulani hivi wa asili, nature fulani,
la kwao Kenya huko.
watu wanampenda sana. Lakini kwa ukija in terms of business marketing, muziki kwenda mbali, promo, yani tutakuwa tunajidanganya.
Na promotion.
Kama kweli tutakuwa tunakaa tunamkompea Diamond na Harmonize, Diamond na Alikiba, Diamond na nani, tutakuwa tunajidanganya. Tunawafanya wasanii wajione yo mi mkubwa kupitia kivuli cha Diamond, kupitia kivuli chake.
I'm big.
Unajua ukishindanishwa na mtu unajiona oh, kumbe na mimi nishaanza kuwa mkubwa eh? Kumbe na mimi mkubwa. Lakini lini? Hata umemwona even hata Alikiba anatoka nje kwenda kufanya show. Achana na ile ya Canada ambayo ilikuwa I think festival ilikuwa kwa kina Kofi, yani kina Awilo Longomba, kina nani ile show.
Hivi Ya kwake mwenyewe.
Yes.
Yaani yeye ndo kaalikwa kule, yeye kama yeye.
Kwamba kaliko Alikiba njoo fanya show hapa.
Sio festival inayokutanisha watu.
Yes. You see kwa mfano Diamond anafanya Blue Club Dubai, kaenda ilikuwa Spain kafanya show kubwa tu, kaenda Kafu juzi. You see Kafu juzi hapa ya Morocco, afanye show Kafu tuwajituzo.
Yeah, noma kabisa, noma kabisa, yeah.
You understand me? Wapi umeona? Sasa sio tunakompea vitu ambavyo vinaonekana hata kwa macho.
Sasa Ali, mi pengine labda ningekupa nafasi kidogo tu, kama unawashauri management ya Alikiba, ni kitu gani ambacho ungewaambia muda huu kama wanakutazama? Mr. Aidan Charlie na wote management nzima.
Moja kitu ambacho mimi ningeshauri kwa Alikiba. Unajua Alikiba pia inakuja ile nishafanya vitu vingi. Sawa? Hataki tena kuingia kwenye ule ushindani. Diamond unajua bado anautaka ushindani. Investment ya Alikiba ni tofauti kidogo. Investment ya Alikiba ni tofauti, ndio maana hata hangaiki hata na promo. Hata Alikiba kumwambia atafute promo nje, anamwambia ya nini? Sasa ni sehemu moja ya sehemu ambazo zinambeba msanii. Ukitaka msanii arudi tena kwenye ramani ya muziki, lazima ajaribu kufanya kazi na wasanii wakubwa. Ushanielewa? Afanye kazi na wasanii wakubwa. Investment ya Alikiba inatakiwa kuwa kubwa mno.
Kwenye upande wa promo nje, atoke kafanya hivi na hata tour, zunguka tour. Alikiba ilikuwa zamani. Ndio maana nakwambia even yeye Alikiba mentality yake anaona kabisa mimi nishafanya vyote. Ushanielewa?
Sahi.
Nishafanya vyote. So sometimes unaweza kumshauri Aidan, lakini msanii mwenyewe ukimwangalia kabisa Alikiba, yeye anakwambia hataki kuingia kwenye ushindani wa muziki. Huwezi kutoboa kama hutaki ushindani.
Sasa managers ndo anakuwaga na say kwa msanii au msanii?
Msanii, wasanii wetu ndio wana power bwana. Yaani asilimia kubwa wasanii wetu Bongo ndio wana power. Aidan nitamwambia nini Alikiba?
Tofauti na kwa nini asimwambie si manager wake?
Yaani wa bwana wewe.
Kwa
Yaani asilimia kubwa ya wasanii Tanzania ndio wao wana power. Yaani wale wa manager. Yaani nikuulize swali moja.
Aha.
Wewe Kecha na Aidan. Aidan experience gani ya ku sio kwa ubaya my brother. Yaani siongee kwa ubaya. Ushanielewa? Na ndio maana unaweza kuona ama Wizkid anamtafuta mtu kama Sunday labda. Ushanielewa? Aidan sio kwamba ni manager mbaya. Ni mshikaji mzuri, lakini mimi naona Aidan hana power kwa Alikiba ya kumwambia kitu fanya kitu fulani.
Mimi naonaga kabisa saa nyingine Ali anataka kufanya interview, Aidan anakuja, no usifanye.
Sasa hiyo
Yani
interview hata mimi sinaweza nikakuzuia.
sasa kwa nini unizuie?
Yametosha maswali. Vitu vya kawaida. Kuwa na kauli ya kimuziki. Bro, tunatakiwa tufanye 1 2 3.
No, kwa mimi ninavyowaona Ali, naona kabisa Aidan anaweza kumshauri kitu na Ali akamuelewa kabisa yani.
Unaona hisi shida nini pale? Aidan ni Ali. Okay, nikuulize wewe basi. Labda mimi nikiongea utasema okay, mimi naomba
Mi I don't know, unajua mimi kwa nini nakuuliza wewe? Kwa sababu
nikuulize wewe. Si unaona Aidan ana power? Unaona shida ni Aidan au Ali? Wala usimlaumu Aidan. Ali msanii.
Kwa shida ni Alikiba mwenyewe.
Wala usimtupie lawama Aidan. Tutawalaumu wa manager mpaka lini? Wewe nikuulize kwa Harmonize, Chopa ana kauli kwa Harmonize?
Sasa
Natolea mfano tu. So, yani usiwalaumu wa manager. Wasanii ndio wana power. Wewe
kwa Chopa sawa, naweza nikasema sawa, labda Harmonize ana power, lakini
so nataka kuniambia Alikiba kutokufanya vizuri labda sasa hivi international nini hayupo kwenye soko, shida ni Aidan.
mimi nalaumu management yake kwa sababu ngoja nikwambie, kama Ali angekuwa ana power ya kuzungumza, it means yani hata asingetutambulisha sijui manager sijui nini. See you can do you. Sasa kwa nini awe na management?
Okay, kwa tumlaumu Aidan.
Management yo, mimi nakufa na management kwa sababu kama sisi tunaambiwa Salam anahusika na Diamond, kama tunaona hata mimi siku ile Diamond angeperform Kenya, ningemlaumu Salam kwamba Salam yeye iko sawa, wewe ndo manager.
Ndio maana mimi Salam. Yeah, for sure. Exactly. Exactly, ujumbe brand ya msanii. Ndio maana mimi nasemaje? Kwa mfano kwa Alikiba. Of course manager ni mtu ambao wa kutafuta madili. Kwa mfano swala la kwa mfano show za Afro Nation. Afro Nation watu waga wanaomba request, unajua. Mtu akaperform, nataka unajua kuomba request kuna kuperform hata free kwa sehemu kama Afro Nation inakujengea wewe kuweza kupata fan base nyingine mpya, mashabiki wapi.
Okay.
So unapoenda kule unapata watu wapi? Na hiyo wana ma managers wanaweza kutuma request, bwana nina msanii 1 2 3 nataka aje atumbuize.
Kwa hiyo hapa Ali anakataga wasitume.
Of course, no, of course hapo nitasema management. Ushanielewa? Lakini management pia inatokana na msanii anataka nini.
Ali, ngoja nikwambie.
So nataka kuniambia kwa hiyo Alikiba yeye anakaa anasubiri Aidan. Yaani ana talent yake ipotee kwa sababu ya
No, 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 no. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Kuna wasanii wengine ambao wao wenyewe wanaona kabisa I deserve to be there. And they fight for it. Unajua? Kwa sababu mimi nikiamua kuwa na management, it means ni biashara. Ili wewe mimi nikulipe unatakiwa ufanye kazi na mimi nione kweli wewe unafanya kazi ndo nikulipe.
Yeah, sure, exactly. Yeah.
Unataka uniambie Ali he's fine that okay, I don't go there. Oh, that's my manager. We cool, we cool. Let's
Okay, nirudishe.
Haiwezekani. Yani ni kwamba
Ali akikataa labda manager ndo sijakuelewa.
Kwanza kama Ali anakataa kitu ambacho Aidan anamwambia, Aidan anafanya nini pale mpaka sasa hivi?
Okay, unahisi kwa nani anayekataa pale?
Yani mimi lawama zangu namtupia Aidan kwa sababu yeye ndo manager.
Wewe unahisi? Kwa unaweza kuniambia mimi Aidan ndo okay. Kwenye upande wa kutafuta connection kwa madili, of course, hizo kazi ya manager. Kwa mfano labda even show.
Sio madili peke yake, yani branding ya msanii mwenyewe.
Kwa mfano brand ya Ali sidhani, unajua kwa yani au
Shida yenu mnamuona kama ni msanii wa zamani, ndo shida.
nitakuja kwa okay, anyway. Ndio maana nikasema mimi sitaki kumtupia lawama sana Aidan. Sana.
Hatumtupii lawama actually, ila tuna unajua mimi siku zote huwa nashangaa.
Yes, siwezi, yeah. Ila kitu cha kushauri, okay, nirudi kwa labda kwenye point ya kumshauri manager kama Aidan. Mimi nahisi kama nilivyosema uwekezaji kwenye muziki wake wa nje. Unajua Alikiba hapa hamna kitu ambacho atatuprove wrong. Unajua?
Okay.
Lakini mimi naamini kabisa sili nje bado tunamhitaji sana Ali. Kwa fanbase yake ilivyokuwa kubwa, jina lake ni kubwa sana, bado lina power, fanbase kubwa, unaelewa? Bado tunamhitaji nje sana.
Ushanielewa? Vuta picha leo kama zamani ilivyokuwa Diamond akiperform sehemu fulani, umeona Alikiba sehemu fulani. Ingeendelea hivyo wangekuwa wapi?
Yaani kwanza Diamond, I mean Ali sasa hivi natamani hata sasa Alikiba atakuwepo Marekani pale Houston kwenye Christmas Carol.
Yes.
Yaani unaona he deserved to be there.
Funga mwaka ya Alikiba ingekuwa labda anafanyia labda Paris.
Yeah. Zamani alikuwa anaenda sana aliko Chui Chui yule mpiga picha ni wapi?
Oman.
Oman.
Yeah.
Unasikia Ali ana show man, which is watu wa huko wanapenda sana muziki wa Ali.
Oman, yeah. Marekani, even Marekani, Sweden, wapi?
You see that? Ndo hicho ninachojaribu kukisema. But anyway, ni Ali na we wish him well. That's why we are saying this.
Yes.
Elmando, mafanikio tofauti na quality ya muziki, mashabiki kukubali kwamba tutasupport muziki mzuri, na mafanikio ya Diamond ambayo unayasema kwa haraka haraka, nikikwambia unitajie mawili mengine ambayo tumefanikiwa kwa mwaka 2024.
Yep. Mimi kitu ambacho kingine ambacho tumefanikiwa, nimeona wasanii wengi of course wameamka kwenye upande wa albums. Wameamka sana kwenye upande wa albums. Ukiangalia wasanii wanafanya sana album, which is ni nzuri sana kibiashara. Unajua digital marketing, the more unavyofanya kazi, the more unatengeneza pesa.
Okay.
Ndio?
Sahihi.
Kwa sababu watu wataendelea, inakuwa na cycle watu kusikiliza. Kwa hiyo wameamka kwenye upande wa biashara kwa upande huo, wasanii wameamka sana kwenye upande wa album. Ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Album.
Pia tunapima.
Album na EP au album pekee?
Yes, album, yeah, album, EP, unajua zile zote, mixtape na nini, ni vitu ambavyo tunapima ukubwa wa msanii.
Sahihi.
Unapokuwa unaweza kumaintain kutoa kitu kama album, maana yake ni kwamba wewe una utajiri wa uandishi. Unaelewa? Una utajiri wa muziki.
Sahihi.
Unaelewa? Pia tunajua tayari ushakuwa matured. Unajua kuhandle kitu kama album, kuandaa mwaka mzima, kufanya nini? Tuangalie ulikuwa umewekeza, umefanya nini. So album inatupa upande wa pili wa msanii, lakini pia inamkuza yeye kwenye upande wa kibiashara ya muziki na ushindani na vitu kama hivyo.
Sahihi.
So kiukweli kitu ambacho nimekiona wasanii wameamka kwenye swala la album. Na kingine nimejaribu kuona wasanii wamepunguza sana beef. Unajua? Beef, love imeongezeka, nao wameamua kuleta ushindani kwenye kazi. Ushanielewa? Issue mbele kwa beef ilikuwa kubwa sana, labda ilikuwa Diamond na Alikiba. Na sasa hivi ukiwaangalia kila mmoja, I mean kila mmoja anamzungumzia mwenzake vizuri in positive way.
Kila mmoja. Leo hii unamwona Abdu Kiba kwa Diamond.
Yes, kwa Diamond anafanya kazi na Mbosso, Mbosso anaondoka WCB, anakuja Kings Music, you understand me? Harmonize ilikuwa kama kuna mchuano, lakini baadaye tukaona wakutana na Diamond kwenye iftar pale Ikulu. Rayvanny the same, anafanya kazi na Diamond, anafanya vizuri sana na Harmonize walikuwa na kazi na Rayvanny, you see?
Na Alikiba pia anafanya naye kazi. Yeah.
So we see love. Yani kitu ambacho nimekiona kiukweli na nimekipenda sana ni love kwa wasanii. Unajua ukiangalia wenzetu kama wa Nigeria wakiwa wanataka kuachia project wanaanzishaga drama mitandaoni. Wizkid na Burna Boy. Jana tumeona Tony nani ule LOS amewalika wote, Wizkid yupo, Burna Boy, Davido, unaona Wizkid anakumbatiana na
So ni kwenye White Part. Na juzi kati wametoka kuperform show moja.
Yes, you understand me? So lazima tufike level tuonyeshe upinzani wetu kwenye kazi. Yaani tuwe na love, real life, upendo uendelee.
Sahi. Lakini kwenye real life we good.
Kwenye kazi ndo tulete ushindani. Kwa hiyo ni moja ya vitu kiukweli mimi vinanifurahisha sana. Na mimi naamini tukiendelea hivi, maana yake ni kwamba tuna uwezo kweli wa kupiga hatua.
Okay.
Angalia Diamond na Jux. Diamond nao, Diamond Jux tu yeye ni yeye tu kuswitch tu. Jux yani yuko kwenye njia panda ya kwenda kimataifa kupitia Diamond, Diamond International Artist. Unapokuwa unafanya kazi na msanii kama Diamond, maana yake ni kwamba even wewe ni rahisi sana kutoboa. Ushanielewa? Jux sasa hivi anafanya muziki unafanya vizuri Nigeria. Hatukuzoea hivyo. Enjoy inafanya vizuri Mambele.
Sahi.
Ololufemi inafanya vizuri mbele. Hatukuona hivyo. So tunaona love inaweza ikafanya muziki wetu ukaenda mbali zaidi, tofauti na zamani wasanii walivyokuwa wanafanya.
Okay. Okay.
Yes.
Ali, tumezungumzia, mi najua mazuri ni mengi sana sana.
Yeah, mengi sana.
Tunaweza tukawa tumeyataja unayoyafikiria au hatujayataja, lakini tuna appreciate na mazuri ni mengi kiukweli. Madhaifu.
Madhaifu kwenye muziki? Mimi kwenye muziki madhaifu ni kufanya kazi kwa mazoea. Kwa mfano, mimi natamani kiukweli, mimi natamani tujaribu kuongeza ladha kwa maproducers wengine.
Okay. Okay.
Of course tulishafanya kazi na Aba sana. Wasanii wetu wamefanya kazi na Estukizi sana.
Aba!
Wasanii wetu wamefanya kazi na Moko sana.
Zombie. Moko.
Vipi kama tutaongeza ladha ya kufanya kazi na maproducer wengine? Kwa mfano tunataka, of course amapiano tunaipenda, ni muziki wa biashara, si ndio? Vipi tukitoka hapa tukaenda South Africa, tukafanya kazi na maproducer kutoka South Africa?
Mafurisa.
Maphorisa huyo hapa. Unahisi hatuwezi kuja kuproduce amapiano yenye quality kubwa sana? Tuna uwezo.
Inawezekana.
Kama kweli.
Hivi ile alofanya Zuchu na Indaka Bakari, sijui Indaka nani, yule wa Tosi yule wa South Africa, yule Siji. Ni S2Kizzy.
Sio zombie. We zombie we watakuro. Si ndio hiyo nyimbo?
Ah, Ibuku.
Opupupu. Yes, zombie.
Yeah.
You understand me?
Okay.
So mimi natamani kiukweli tujaribu kuongeza ladha zingine. Ladha tunaongezaje? Sio tuongeze ladha, bali tujaribu kutafuta quality, ladha nyingine ya kimuziki, sound nyingine kwa kufanya kazi na maproducer wengine.
Okay. Unajua hata Bongo kuna maproducer wakali sana.
Wengi.
Unamkumbuka producer ambaye alifanya ngoma za Mario nyingi sana kati anatoka Black?
Yes, kali.
Moja kati ya producer bora sana Tanzania.
Wakali. Basi anyway, tunaweza tukawatumia hata wale. Kwa mfano nimeona nao yule nani alikuwa anafanyia Jay Melody nyimbo ile? Jini, eh? Jini alileta kitu kipya. Unajua sound ile ya Jay Melody ilikuwa tofauti sana. Watu waliipenda. Ushanielewa? Ni sound fulani ambao watu wameipenda. Sasa tukiamini pia na maproducer wengine ambao mimi najua kabisa ni bado ni fresh. Na moja ya issue ambayo ipo hata kwa maproducer wakubwa Tanzania, huwa wanachukua madogo.
Alafu wanaweka sign zao.
Yeah, wanaweka saini zao.
Habari zao tunazo.
Tunazo habari zao. So maana yake ni kwamba hata hao madogo wana uwezo wa kutengeneza beats na sound nzuri sana. Waaminike tu. Kama walivyoaminiwa kina Zombie, kina Aba na nani, tuendelee kuamini madogo ambao wana uwezo wa kutengeneza sound nyingine nzuri.
Alafu pia maproducer waache hizo tabia za kwamba kama wanafanya kweli. Hizo tabia ipo.
Ipo, ni ngumu sana kuiacha.
Acheni hizo tabia mabrother. Sasa hiyo game mtakaa peke yenu. Vijana wameacha shughuli nyingine, unaamini muziki utawatoa afu unakuja kufanya kazi.
Yeah, sure. Ni kitu kibaya.
Mimi ni moja kati ya watu ambao mimi, to be honest, napenda compliments. Yaani nafanya kitu kizuri, niambiwe you do the best.
Oh, yeah, sure. Watu wanakuwa appreciate.
Unajua?
Yeah.
Sasa eti mimi nifanye alafu asifiwe Elmando, bro. Okay, Elmando sifiwe lakini kwa kitu ulichokifanya.
Kwa kitu ambacho umefanya wewe, asifiwe mtu mwingine.
So nifanye mimi alafu usifiwe. That's not fair.
Ndio issue ambayo ipo kwenye game hiyo.
That's not fair.
Yes.
So ma producer pia waache hiyo tabia.
Na kingine labda kwa wasanii wetu, unajua ukiangalia Sarafina kwa mwaka 2023, 24, I mean 24, numbers wasanii wetu wameshuka in terms of numbers. Mimi nakwambia hiki Sarafina.
Au pengine
Listen, listen, listen to me, listen to me.
hapo hapo kwenye point yako, pengine wameamua kwenda na views real.
No,
Unajua zamani kulikuwa na mchezo wa marobot, eh?
anyway, shida ni moja. Kwa mfano ukiangalia kwa mwaka 2024 hakuna wimbo ambao umefikisha viewers milioni 50 mpaka sasa hivi.
Tatu. YouTube.
Kwa mwaka mmoja.
Kwani Enjoy ya lini?
Ndio sio mwaka jana ama?
Enjoy ni ya mwaka jana?
Yeah.
No man.
Haijapitisha mwaka.
Enjoy sio ya mwaka jana.
Ya mwaka jana bwana.
Juma Koba eti Enjoy ya mwaka jana?
Mimi jaribu kuiangalia Enjoy.
Hem, tuangalie. No.
Hebu angalia, labda mimi nimechanganya.
Itabidi niache kazi.
Huu ni mwezi wa ngapi?
12 bro.
Enjoy ni mwezi wa 12, mwezi wa 11.
Walai.
Yeah, just look.
Ah.
Miezi mingapi?
Bado mtandao wangu unanisumbua.
Nataka uangalie wewe uhakikishe mwenyewe.
Ah, I'm crying.
Ina muda gani?
I'm crying.
You are crying, right?
Yeah.
Enjoy na mwaka mmoja, si ndio?
Mwaka mmoja ya.
Maana yake ni kwamba 2024 hapa kuna wimbo ambao umefikisha views milioni 50. Labda Komasava I think ina 36 hivi. Ambaye ina miezi kama 6 7 Komasava Diamond. So tafasiri yake ni kwamba even swala yeah.
Enjoy ishakuwa na mwaka sasa hivi.
Ndio.
Muda unaenda, eh?
Yeah, muda unaenda, muda unatembea wewe tu. So maana yake ni kwamba wasanii wetu tujaribu kuwaamini. Tujaribu kuandikiwa nyimbo. Ukiangalia kwenye quality, yes, kuangalia kwenye quality ya uandishi kabisa, wasanii wengi unaona kabisa hata uandishi wao umekuwa melody, the same melody zinafanana.
Kuandikiwa nyimbo.
Unaelewa, eh? Yaani hatuna hata uandishi ile nyimbo unaona kabisa. So tujaribu kuamini, kuna wasanii wengi sana ambao wanajua kuandika. Wasanii wengi wakubwa wanaamini kwenye brand.
Lakini unajua Elmando ni nini hadi hawaandikiwi hawa watu? Hawawapi watu hela zao.
Ndio maana mimi najaribu kutoa ushauri. Hii kama tunataka kweli tuboreshe wasanii wote wakubwa, kina Drake leo tunazungumza, wana akina, yes, akina Beyonce wanatoa compliment, wana appreciate kina Tems wanaandikia nyimbo, Rihanna kaandikiwa nyimbo na Tems, you understand?
Unajua Jay Melody asingekuwa hata msanii.
Wanaandikiwa tena na wasanii kutoka Afrika. Ukiangalia album ya Drake katoa credit kwa watu wangapi ambao wameandika album?
Na wana utaratibu huo kwamba album ikitoka wanaandika na waandishi.
Yes. Yes, even Chris Swina nani 11 11 album yake anatoa credit kwamba imeandikwa na watu 1 2 3 4.
Njoo huku sasa. Chris Brown siku moja niangalia interview yake, wakamuuliza kuhusu kuandikiwa ngoma. Akasema watu wanasema umeandikiwa ngoma fulani ngoma fulani. Akasema yeah, wanaweza kuniandikia na mimi naandikiwa, lakini swali ni je, wanaweza kuimba kama Chris Brown?
Yes.
Yaani ulichokiandika hicho hicho.
Hiyo ndo point.
Yeah.
Unaweza ukakiwasilisha kama mimi.
Kama mimi.
Hiyo ndo point ambayo nazungumza. Wasanii wengi kiukweli ukiangalia hata swala la uandishi umekuwa ni shallow sana.
Unaweza ukasikiza wimbo hujui hata msanii anaimba nini. Yaani msanii katika wimbo mmoja unapata ujumbe, njumbe 5.
Ah, ni kama naelezea visa vitano.
Yaani vitu vingi unavikuta kwenye wimbo mmoja. Ana mix mara kaja yuko katoka kaja kwenye hiki, katoka kwenye mapenzi kaumizwa pale pale, katoka kwenye ana hela, wimbo ni moja, maskini, tajiri, kaumizwa, kapenda, katreat mtu vizuri, si kafanya nini? Katika wimbo ni moja. So maana yake ni kwamba unatupa ishara gani? Swala la uandishi, wasanii wengi wako shallow.
Okay, so mazoea ya kazi.
So tuboreshe kwenye swala la uandishi pia kwa wasanii. Kabisa, hiyo haina ubishi. Na ndio maana leo utanivuta niende YouTube kusikiliza nini? Mimi nishasikiza clip chako Instagram kina sekunde ya 50, nishajua wimbo unamaanisha nini. Yaani hata au nishawishi yani kwenda YouTube tena. Au nishawishi kwenda Boomplay, au nishawishi kwenda Audiomack, au nishawishi kwenda Spotify. Naenda kusikiliza nini?
Okay.
Yes, lakini kama uandishi ni bora, utanifanya mimi ninunue bando, niende YouTube niangalie video yako nisikize wimbo, niende Spotify, niende Audiomack, niende Boomplay, nikasikize wimbo wako.
Wewe ni wimbo gani ulikuchukua kwa kwenda kusikiliza huko, ukasikiliza sehemu mbalimbali kutokana tu na kuupenda namna ulivyoandikwa, uzuri wake, uandishi wa kutulia?
Okay, Hakuna Matata.
Hakuna Matata ya Marioo.
One of the best song for me. Hakuna Matata ya Marioo kiukweli mimi. Hakuna Matata na yule.
Wow. Yule remix.
Yes.
Okay. So Marioo amekukosha sana kwa mwaka huu.
Yule. Yo, wimbo mwingine Mapose.
Mapozi wa Diamond.
Wow, yeah. Yaani kiukweli nilisikiza clip, unajua Diamond aliweka clip ile ya teaser yeye, nikawiwa nikasikize Jay Melody kaimba nini, nikasikize Mr Blue kaimba nini. Kiukweli moja ya wimbo mkubwa sana kwa 2024 kabisa.
The best.
Ya Mapose, Hakuna Matata, yule remix.
Mapozi, Hakuna Matata, yule remix. Nimalizie hizo mbili.
Eh?
Nimalizie hizo mbili.
Nyingine mbili. Nyingine mbili. Nyingine mbili. Nyingine mbili. Da.
Ya Nandy na Alikiba.
Ya nani? Yes, yani ni moja ya ngoma kubwa sana ambayo mimi kiukweli naipenda. Nyingine ya mwisho, You Better Go.
Yeah.
Ya Harmonize.
Harmonize, okay.
Yes, You Better Go. One of the best song yani kiukweli.
Okay. So hizo ni ngoma zako tano kwa mwaka huu.
Yaani kiukweli hizo ni ngoma zangu. Da naizungumzia da ni yote. Da ya Nandy na Alikiba na Alikiba na da ya Nandy.
Da remix na original. Na original yenyewe.
Kuna wimbo mmoja bwana.
Wewe unataka useme na Moko?
Ya da ya Alikiba na Nandy na da remix yenyewe ile ya na hip hop. Ile na wana hip hop.
Ah, yuko na Jinako, yuko na Rosalie.
Yes, yeah.
Ah, okay.
Zote zile mbili.
Ah, okay.
Ngoma kubwa sana. Kuna nyimbo ambazo zilijaribu kunishawishi, kwa mfano wimbo wa Alikiba na Marioo kwenye EP ya Alikiba.
Inaitwa Top Notch.
Top Notch, eh? Wow. Mimi nimeipenda. Ile Top Notch ni kali.
Ile
Kiukweli, uongo mbaya. Lakini pia nyimbo ya Marioo tena na Alikiba kwenye album ya Marioo.
Inaitwa Soba.
Is that soba, eh? Ngoma kubwa sana kiukweli. Hizo ni nyimbo nimekuongezea zingine kama ngapi?
Yeah.
Nimekuwa kama 7. Moja ya nyimbo ambazo mimi kiukweli nilikuwa sina namna.
Okay. Ni nzuri, ni nzuri.
Nilikuwa sina namna. Yes.
Hamna mtu atabisha nafikiri hataki kusikia.
Yes, lakini ukija kuzungumzia kiukweli nani kanivutia kwa wasanii? Mbosso. Mimi tofauti ilivyo.
Mbosso the best wewe.
Yaani kiukweli yani
Yule ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaandikaga Kiswahili fulani.
mimi kwenye recap nililalamika sana. Sijui kwa nini watu walimnyima Mbosso tuzo.
Tuzo.
Yeah.
Lakini unajua tuzo, sometimes tunasemaga tuzo zinawapa motisha watu.
Man.
Ila tuzo ni ukishinda. Ukishindwa unaweza hata ukajicriticize mwenyewe, ukajiunderrate like maybe they don't see, maybe sifanyi hicho kizuri nachohisi nakifanya.
Yaani
Lakini trust me, Mbosso ni the best. Sema wasanii wengi ni the best, wanakuchanganyia ladha.
best Mbosso, lakini kiukweli nimependa na movement za Chino, tusiwe waongo. Chino kiukweli anaanza kujitafuta, kuna namna anajitafuta, unaona struggle zake.
Afu unafurahi kumuona, yani mafanikio yake unayaona.
Yes, you see, unataka, you know, nao wanaanza kuaminika mpaka Mbosso wanafanya naye collab, WCB wanampa nafasi.
Niambie anafanya show Kenya, anaenda.
Yes, anaenda kufanya show, anafanya media tour Kenya, anaenda wapi? So ukiangalia kiukweli, mmoja wa wasanii ambao mimi kiukweli nimekuwa amenivutia ni Chino, lakini Mbosso ni msanii bora. Yaani Mbosso ni msanii bora. Yaani kwa 2023 na 24 Mbosso ni msanii bora. Labda tusubiri kama na yeye anaweza kaachia album na nini, Taona labda 2025 itakuwaje.
Okay. 25. Hivi muda huu kweli ataachia?
You never know, labda tuangalie consistency yake imekuwaje.
Lakini Harmonize nakumbuka alisema ataachia kitu elfu mbili na, I mean, mwezi wa 12. I don't know what happened, lakini
Maybe. Mimi msanii mmoja niongezee, msanii leo nikatisha tamaa na kaniumiza sana. Harmonize.
Kwa nini?
Yaani Harmonize ni msanii ambaye mimi nilikuwa na expect. Unajua mwaka 2023 Harmonize alikuwa miongoni mwa wasanii bora Tanzania. Yaani ukitaja wasanii watatu bora 2023, ulikuwa ukitoa jina la Harmonize, umefanya umekuwa bias. Umefanya uuni mbaya mno. Harmonize alikuwa na single again. Harmonize alikuwa na album ya Visti Bongo ambayo ilikuwa imefanya vizuri sana. So 2024 expectation zangu nilikuwa najua Harmonize anaenda kupiga hatua hapa alipofika. Sorry.
Mwaka huu ameachia album ila ni ile ya nani?
Hakuna chochote. Hivyo yeye anajua
Ile nafikiri aliimba kwa upande wa mama. Maana si ilikuwa inamhusu mama.
mambo ya siasa, si ndio?
Yeah.
Yes, so ambaye kikweli kanihusisha sana ni Harmonize.
Ni Harmonize.
Sijataja Alikiba na Diamond kwa sababu obviously wale ni magiant.
They are always there.
Yes. Oh.
Is one thing about Harmonize, nafikiri moja kati ya mistake ambayo aliifanyaga ni kwamba love life yake ndo inahusiana na muziki wake. Yaani kuna namna Harmonize akiwa in love, you will enjoy him.
You enjoy, lakini sasa shida moja pia anavipa hivyo vitu purity kuliko muziki wake.
Ndio maana nakwambia ndo kitu alichanganya mara ya kwanza. Yaani anapiga dramas, anapiga ngoma, anapiga na watu wanampokea kote kuwili.
Mimi mmoja wa msanii ambao mimi amenisikitisha sana sana. Amenisikitisha sana kwa sababu nilikuwa namuona mbali mno 2024.
He will shock you. Harmonize mimi nakwambia atakushock kwa sababu ana collab nyingi sana hajatoa na ni international.
Mimi naomba hivyo hivyo. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao naamini kabisa Harmonize bado hatujamuenjoy.
Na kukumbusha tu Harmonize ana collab na Egyptian. If I'm not mistaken, Egyptian wa Jamaica. Ana collab na Spice wa Jamaica. Spice ishatoka?
Spice again?
Spice ndo ile iliyotoka.
Said nigga. Okay.
Alafu ana collab na Bia.
Na ni Bianca.
Not huyo Bianca, Bia wa Pharrell Williams, yule msanii wa Marekani. Ana collab na Nicki Minaj.
Hai.
Kama unakumbuka. Yeah, hizi zote alitiza mwenyewe. Mimi vitu vyote anavyoandika mara kadhaa huwa na Harmonize unajua ni msanii ambaye yuko tu pale, ehe.
Yuko open, yeah.
So yeah, ana hizo collab, ana collab na msanii wa Kenya, King nani, King Saha if I'm not mistaken.
Vitu vingi anapenda kushare. Okay.
Ana collab, yani ana collab nyingi, sijui nikwambiaje.
So, anyway, mimi natamani kweli kuzisikia. Na ndio maana nimekuambia moja ya msanii ambao mimi matarajio yangu yalikuwa ni makubwa mno. Alikuwa ni Harmonize 2024.
Okay.
Yaani matarajio yangu the way alivyomaliza mwaka Harmonize 2023, 2024 ulikuwa ni mwaka wa kupiga bow. Yaani tunataka tumuone kwenye ushindani, yuko Asake, yuko Harmonize hapa. Yupo Rema, yuko Harmonize hapa. Kabisa, ilikuwa na level hiyo. Na huenda tunge
Aliingia hadi Nigeria, Ruger alimvuta.
Yes. Nyehe. So, yani kikweli mimi matarajio yangu nilikuwa nataka kumuona Harmonize akifanya vitu. Unaona sasa unavyofanya Diamond movement zake, nilikuwa namuona Harmonize kule.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo ni msanii ambaye alinishtusha kitu.
Okay.
Noma baada ya kuja kuona kumaliza mwaka na struggle. Ushanielewa?
Unaona kama ana struggle, eh?
Ana struggle sana kwa level yake.
Okay.
Harmonize kamaliza mwaka kwa struggle mno.
Okay.
Yeah.
Tumezungumzia madhaifu, tumezungumzia namna tofauti tofauti ambavyo wasanii wamecheza na promotion zao, walipofeli na nini. Kwa haraka haraka, album zilizotoka, unahisi zime fulfill mahitaji ya mashabiki zao au kuna namna fulani kama navyoona wanazi criticize kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya album?
Album ilivyo Sarafina, album ni kitu ambacho kwanza huwezi kutegemea quality, the same quality katika kila wimbo. Ndio maana leo tunazungumzia Made in Lagos ya Wizkid imetoa hit song hii Essence. Umeshanielewa? Davido album yake imetoa hit I think mbili, Feels pamoja na nini? Unavailable, eh?
Anavalo.
Unavailable. Understand eh? Ukija kuzungumzia, yani hiyo ndo nakupa mfano wa album ambazo ni kubwa watu wanazifahamu. Ushanielewa? Burna Boy anatoa kutoa album wala hujapata hata hit labda City Boy. City Boy iko kwenye album yake inaitwa nini ile? Ushanielewa? So, yes, album unapotoa album usitegemee utapata quality nzima ya muziki.
Not African Giant.
Even Alikiba alisha kutoa album, tumepata hit ya Utu ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi.
The Only One King inaitwa.
Yes. So hiyo ndio maana ya album. So album kwanza itategemeana na strategy zako za kufanya promo.
Ushanielewa? Kama utafanya promo vizuri, maana yake ni kwamba album itaenda vizuri. Mimi nimekwambia hiki, nikwambia Sarafina. Ukiangalia album ya Zuchu, album ya Marioo, even hata EP ya Alikiba kwa mbali.
Album Rayvanny pia ametoa album.
Ametoa album, even Rayvanny imetoa EP.
Ibraah ametoa EP.
Kuna wewe mwenyewe unaona kabisa kuna namna tunajaribu kutengeneza kitu. Ushanielewa? Kuna quality fulani tunatafuta. Ukiangalia hata vision, ukiangalia tu wewe watu usipozungumza nao, unaangalia kabisa msanii analenga nini. Zuchu anafanya collab na wasanii wa Nigeria kina Yemi Alade, unaelewa vizuri, akina Spyro. Understand?
Majid.
Yes, Majid. Nani mwingine yule Marioo anafanya collab na Patoranking, King Promise, Joshua Baraka, akina Bensoul, akina Bien. Unaona kabisa msanii, target ya msanii ni kwamba album nataka kuingia kwenye ushindani wa kimataifa. Umeshanielewa? Ndio maana kama nilivyokuambia, ili tuweze kutusua sasa hivi ukifanya muziki Tanzania, ukitrend Tanzania hujafanikiwa. Yaani muziki wako ukitrend ndani hapa Tanzania au East Africa peke yake, yaani kibiashara ya kimataifa bado. Maana yake lazima tutoe muziki ambao utaingia kwenye ushindani Afrika nzima. Ndio tunaona yes, msanii sasa hivi ameanza kufika sehemu. So kama wanaanza kufanya collab na wale wasanii, tafasiri yake ni kwamba kuna sehemu wasanii wanataka kufika. Watafikaje? Inahitaji nguvu ya watu wengi sana. Media, wadau, you understand?
Mashabiki wenyewe.
Mashabiki wenyewe, umeelewa vizuri, ma producers, ma DJs, ili tuweze kufika. So kiukweli nikiangalia album inawezekana sio kali sana, lakini ukiangalia vision za wasanii wetu, kuna sehemu wanatamani wafike. Nao unaona at least tunaonja. Wasanii wana invest even hata kwenye quality ya muziki. Unaangalia Marioo kafanya kazi na producer kutoka nje ya Tanzania. You see why anafanya hivi? Maana yake ni kwamba kuna sehemu anatamani afike. So kiukweli mimi zimenifurahisha. Inawezekana tusiwe na quality kubwa sana, hazijafika mbali sana. Kwani album ya nani ishe kutrend dunia nzima bwana ya kutoka Tanzania? Hamna. So maana yake ni kwamba kuna namna mimi nimeona tunaanza kusogea, tunaanza kuitengeneza quality, tunaitafuta quality nzuri ya muziki. Ukisikiliza nyimbo ya Nairobi ya Marioo,
Yeah, don't talk about that song. That's my song.
you understand sasa? Umenielewa?
My song.
Yes. Ukisikiliza Soba, unaelewa kabisa nyimbo na Bensoul. Ukisikia nyimbo na Patoranking, Happy, I think ni Happy au nini, unaona kabisa msanii kuna kitu anakitafuta. Msanii anajaribu kuinvest kwenye muziki wetu uende kwenye ushindani wa kimataifa. So mimi kiukweli mimi am happy kwa album za wasanii na EP.
Yeah.
Unaonaje movement za Ibraah kwa 2024?
Ibraah noma kabisa, ametu surprise.
Kuna kitu, yes, kuna kitu anakitaka, anakitafuta. So huwezi ku criticize juhudi za wasanii kwa namna ile.
Na Ibraah ni kama tumepita kwenye maneno yake kwamba mwakani anataka awekeze kwenye singeli. Safi.
Yeah, good for him. Itakuwa nzuri.
Good for him. Okay.
Yeah.
Anyways, chochote ambacho unataka kushare na mashabiki, maana mi najuaga mashabiki ndo wanaweza kuushusha huu muziki au kuupandisha.
Yeah, mimi nachotaka kusema kwa mashabiki, tunaenda 2025, si ndio?
Chochote ambacho ungeshare nao.
2025 tunatakiwa tu support Bongo Fleva. I mean, Bongo Fleva namaanisha wasanii wa Tanzania. Sawa? Msanii wa Tanzania chochote atakayofanya, msanii wa Tanzania hata akiimba rumba, hata akiimba amapiano, hata akiimba hip hop, hata akiimba muziki sijui wa wapi wa Sweden, hata akiimba muziki kutoka Colombia, Mexico, wherever, tutakuwa tumsupport.
Okay.
Kwa sababu tunaposupport, tunasupport Tanzania. Ushanielewa? Kwanza tunasupport Tanzania. Juzi nimeangalia kwenye show ya Diamond ya Morocco, the way wanavyomintroduce icon wa Africa. Lakini wakasema anatoka Tanzania kwenye kiini au shina la Bongo Fleva. Lakini ukiangalia, so ushanielewa vizuri, ametutambulisha nipi
Lakini yeye mwenyewe kaperform vitu ambavyo ni vya huko.
No, tunachoangalia msanii kafanya nini? Chris Brown leo.
No. Yani ngoja nikwambie kitu Ali. Truth to be told.
Chris Brown.
Leo hii wewe ukienda pale, ukienda na singeli, tuseme singeli sasa, si ndo tunaona. Yani ndo kama ile ulivyosema wasanii wakubwa wanatakiwa waishambulie singeli. Leo hii Diamond awe na ngoma yake ambayo akienda anaipiga ya singeli. Yani ni ngoma ambayo akienda kwenye show nje, labda ni ngoma yake ambayo iko pale uhakika wa kuperform. It will be better.
Yo, it will be, lakini mimi nikwambie kitu moja. Moja ya kitu ambacho si lazima tukukumbuke, sisi Tanzania kwa muziki wetu tunajaribu kupush vitu vingi sana. Tunajaribu kupush muziki wetu, tunajaribu kupush brandi za wasanii wetu. Naelewa majina kwanza. Ushanielewa vizuri? So kwanza msanii kwanza lazima ajitangaze brand yake iwe kubwa. Naelewa vizuri? Pili aje apush muziki wake. Ushanielewa vizuri? So tuna vitu vingi sana vya kusukuma kupeleka mbele.
Wala mimi sizungumzii kwamba lazima angeimba singeli au bongo flava, no. Chochote alicho. Leo Chris Brown anaimba Afrobeat. Unataka kuniambia leo Afrobeat ndio anaonekana na support muziki wa Nigeria?
Na unatakiwa ujue kwamba kwa Marekani hii sio shida kwao.
Yes, mfano akina Burna Boy wanafanya mpaka mapiano. Unaelewa? Kwa sababu wanaamini ni biashara. Burna Boy atafanya biashara wapi? South Africa.
Oh, yeah.
So Diamond hivi anakifanya mapiano, anafanya biashara South Africa, akifanya Afrobeat, anafanya biashara Nigeria, akifanya wimbo gani? Biashara yake anaikuza kwanza nje. Ukisha kuwa mkubwa nje, hata kama ukienda na singeli ni rahisi kuitangaza.
Yeah.
Yeah.
Okay, we good and we proud of him kwa kweli.
Yeah.
So mashabiki, kama alivyoambia Elmando, we have to support them. Yaani tufe nao. Tuende turudi, tuinuke, tusimame, tukae, tufanye nini? Ni wasanii wetu wa Tanzania, kwa sababu after all tutawa criticize mpaka lini mitandaoni?
Yes, lazima. Yes, tuwacriticize lazima ndio wasanii wetu.
Yaani utasikia huyo Zuchu kaiga, huyo Diamond yeye amekopi wapi? Yaani kwa nini? Yaani cha ajabu ni kwamba hata hao wa Kenya au wa Nigeria wakianza ku criticize kwamba huyu kaiga muziki fulani, chanzo kinakuwaga ni wabongo wenyewe. Yaani wao ndo wameanza ku criticize.
Yaani mimi kitu kama hutaki kusupport, usikisikilize. Yaani hao wanaosema wanaimba sio mapiano na ndio wanasikiza. Mapiano Komasa Diamond imesikizwa mara challenge imefanywa mara ngapi? Watu wangapi wanaisikiza Tanzania? Kama hutaki kusupport, usisikilize.
Yeah, sawa. Tuachie sisi, tuna kazi nao wasanii wetu.
Yeah. Yes, kama kweli hatutaki kusapoti nyimbo za nje, ladha za nje, basi tusiwe tunawasapoti. Tuambie jamani tunataka ladha yetu.
Sahi.
Sasa nyinyi ndio mnaisikiliza.
Sahi.
Alafu tena huku mitandao mnasema hatuitaki.
Mashabiki ni wale wale siku zote ambao unahisi ni maadui zako, hao ndio wanaosikiliza, hao ndio wanakupata hizo namba chache unapata.
Yeah, sawa.
So let's respect them.
Kabisa.
Anyways, chochote ulichonacho, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Nilikuwa na Summer Luxury Bus, lakini pia tulikuwa na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers pamoja na Magic Builders International. Kwa niaba ya my brother Elmando, unaona ana cheni ya muziki bana, sikuiona.
Woza, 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 woza.
Hebu nionyeshe hiyo.
No.
Alo, gita fulani hivi.
Hii yenye gita fulani, yeah, I like it.
Ah, ndo muziki wenyewe shekh.
Mimi napenda sana gita kiukweli.
Hongera kwa new wheel. Elmando pia kanunua jipya.
Ah ah.
So hongera my brother. Anyways, mwaka 2024 na wewe kwako umekuwa mzuri.
Yeah.
Anyways, behind the camera.
Even you.
Yeah.
Hongera sana pia kwako Sarafina.
God is good.
Kwa kweli mimi nisiwe mnafiki.
You
Nahisi sasa hivi wewe ndo best female presenter. Kiukweli. Yaani wewe ndio presenter bora wa kike kwa online.
think? Online.
Yes.
Thank you so much. I have nayo mwezi wa tatu hivi.
Tuzo kama zipo hebu. Unayo tayari? Oh. Kiukweli umeupiga mwingi sana Sarafina. Kiukweli big shout out sana my sister.
Yeah, thank you. Thank you.
Umepambana sana, umepiga hatua kubwa sana kwenye kazi yako na hivi ndio inavyotakiwa.
Yeah, sure.
Yaani usipojituma kwenye kazi zetu hizi, watu wanakuangalia. Big shout out sana.
Yeah, sure. Thank you so much, Elmando. Compliments. You know, a girl need to be complimented.
Yeah. Yep.
Anyways, thank you so much. Na kwa niaba ya wote wote ambao mlikuwa mnatazama hapa, we said tutawashukuru na tunawashukuru and bye bye.
Ciao.